Ukishaona mambo yako ni kitu utaferi sana. Ukishaona ya kwako ni kitu utaferi mno. Lakini ukijielewa, mimi si kitu, si ndio? Mipango yangu si kitu, maisha yangu si kitu, vya kwangu si kitu, bali Mungu. Ho! Hapo Mungu amejipatia mtu.
Amen.
Ila usipokubali ukaona vya kwako, maisha yako, mipango yako ndiyo kitu, my friend, mbingu huwezi kuiona. Na hapa tunawekea msingi uweze kuelewa kwamba sisi ni viumbe tulioumbwa na Mwenyezi, sawa? Tulifinyangwa kutoka kwenye mavumbi ya nchi, amina. Kwa hiyo kila kitu kinachohusiana na sisi si kitu, amina, ila yeye aliyetuumba, amina. Kwa hiyo tunakuwa tayari kuyapokea yote anayotaka kwetu, kwa sababu sisi si kitu, amina, ila yale anayoyaamuru, yale anayoyataka ndiyo kitu, amina, cha kushikamana nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Una pesa, una milioni kadhaa, una mabilioni kadhaa, si kitu, amina. Bwana akilitaka unampa tu, si ndio? Bwana akitaka hiki unaachia tu, amina. Akitaka muda wake unampa tu, si ndio? Muda huu unapaswa nifanye hiki, Mungu anataka nifanye hiki, unaacha haya, unafanya haya, amina. Nilitakiwa nisafiri niende huku, inaacha nayo, Bwana anataka hiki, amina. Hapo ndipo mahali ambako utampata na Mungu akupate na umpate. Hiki ni kitu cha msingi sana. Wewe unamtafuta Mungu naye anakutafuta, si ndio? Mara nyingi changamoto iliyopo watu wanatafutana. Wewe unamtafuta Mungu naye anakutafuta. Wewe unamtafuta kwenye kona ambayo hapatikani, yeye anakutafuta kwenye kona anayetaka akupate, unashangaa mnapishana, si ndio? Anakutafuta kwa kona hii, wewe unamtafuta kwa mawazo. Yaani mawazo yako yanamtafuta Mungu kwa sura hii, lakini yeye anakutafuta kwa namna hii, si ndio? Alafu anapofikiria akupate, anakuwekea vitu vitatu, anasimamisha vitu vitatu hapo. Kuna cha kwako, kuna cha familia, kuna cha kwake. Alafu vyote anaipa uzito sawa. Alafu anakuambia amua. Anaweka cha kwako na kiona ni kizito kweli kweli, si ndio? Anaweka cha familia au cha kazi au cha namna nyingine, alafu anaweka cha kwake pale pale. Alafu anaviweka vyote, vyote anavipa uzito sawa. Ukichekecha hiki ukawaza hiki, unaona kama sasa niamue ni, lakini hapo anataka akupate, si ndio? Na anajua unamtafuta, lakini anataka umpate. Tuko sawa? Je, ni kipi utakipa kipaumbele? Alafu anataka apime akili yako unapowaza juu ya hiki, juu ya kazi, unawaza juu ya kwako, unawaza juu ya familia. Anayekupa pumzi ni nani? Anayekutia nguvu ni nani? Aliyekuamsha salama ni nani? Si ndio? Na aliyeweka hiki ni nani? Na mwenye hati ya maisha yako ni nani? Anakaa pembeni, anakusubiri uamue. Na hapo ndipo watu wengi wanafeli. Amina? Kwa sababu hatujakubali kwamba sisi si kitu. Amina? Mambo yangu si kitu.